Nilikupa kazi kwa ajili ya kumshawishi LK akubali kusaini karatasi. Kazi hujamaliza, umeanza kufanya upumbavu. Unataka nikufanye nini?
Nisamehe bosi, sitorudia tena. Ni tamaa za kimwili tu.
Pitia haraka. Dada. Habari yako dada?
Salama tu.
Nimekuona muda mrefu toka ulipokuwa na rafiki yako. Sina nia mbaya na wewe, ila nina shida, nahitaji msaada wako.
Shida gani?
Well, na mdogo wangu anaitwa LK. Ana matatizo makubwa sana ya kuogopa wanawake, na pale alipo hajawahi kufanya mapenzi. Sasa shida yangu moja, nilikuwa nataka nimtafutie mwanamke ambaye anaweza kumshawishi mpaka akafanya naye mapenzi, na katika pitapita zangu nimekuona wewe, na ukifanikiwa hili Nitakupa kiasi cha shilingi milioni 5. Na hii ni pesa ya nauli. Na hii ni business card yangu. Ina maelezo jinsi ya kufika ofisini kwangu ninapofanya kazi na huyo mdogo wangu. Anyway, nakupa masaa mawili ya kujifikiria kama utaweza kuja ofisini kwangu. Ila naomba utakapokuja uje kama unakuja kuomba kazi.
Sawa.
Sheila, nenda nyumbani.
Bosi, ndio unaamua kunifukuza kazi?
Hapana, wewe siwezi kufukuza kazi, ila kuna kitu nataka nijaribu siku ya leo. Nenda. Kesho nitakuhitaji hapa ofisini.
Sawa, nimekuelewa bosi.
Kuna mgeni anakuja hapo, hebu mpokee.
Nadhani Sheila atakuwepo reception, atampokea.
Hakuna mtu pale, ndio maana nimekupigia wewe.
Sawa bosi.